In the building. Femi One
Femi Uno.
What's up, what's up, mambo?
mwenyewe. Utawezana, Queen of Utawezana. Mambo vipi?
Poa sana, mambo.
Happy New Year to you.
Happy New Year.
Lord of mercy. Tunakuwa
Umekuwaje lakini?
Nimekuwa poa, wewe umekuwaje?
Nashukuru uko freshi. Yaani Utawezana imekuja ika hit.
Kabisa, kabisa.
Time ambayo watu wengi wako watu muziki, naongelea time ya corona hiyo ndio imeanza hivi. Kwaje kwako? Uko unajisikiaje swa?
Pia mimi nilikuwa na tashwishwi, sikuwa ready ku release. So lakini management yangu ikasema it's the right time ku release kwa sababu watu hawako kazini, wanafunzi hawayuko shuleni. Mi nilikuwa tu like watu wako very concentrated na hii ugonjwa wa corona, ni ugonjwa hatujaisikia. So watu wamepanic. Akaniambia, "This is the right time." Nikasema, "Ah, sawa basi, tukikufa tukufe."
Yeah.
Ay, jama.
Nikasema if we die, we die.
If we die, we die.
Lakini nilikuwa na plan ya kuipush.
Oh, yeah?
Kwa sababu nilijua watu wako nyumbani, so nikasema I will engage people as much as possible.
Uko na expect ita boom hivyo, yani ikuwe kubwa hivyo?
Kusema ukweli nilikuwa najua itafanya vizuri Kenya, lakini other countries sikujua kusema ukweli.
Ili uko nje imekufungulia nafasi zipi?
Nafasi imenifungulia sana sana. Nimekuwa very visible. Nilienda perform Tanzania, pia nilienda Burundi nikafanya nyimbo na artist wa Burundi anaitwa Natasha, na pia nikarukia mwaka huko 31st nikafanya performance.
We saw that.
Imenifungulia milango nyingi sana. Nafikiri niko very visible sasa East Africa na Africa. Pia napata collaborations na wasanii wa nje pia. Yeah, so imekuwa poa sana.
Tulikuona Bongo ukiwa na mabouncer, ukiwa na press conference.
Mabouncer.
Tukasema demu ameomoka. Reception kama ile sidhani ushapata pa Kenya, kuipata nchi ya ugenini. What did that mean for you?
It meant everything, especially for mimi kama msanii. Nafikiri wasanii wote hiyo ndio kitu sisi tunakuwaga tuna expect tukifanya mziki.
I know.
So ilikuwa poa sana yani kuona watu wa nje wanani embrace walivyoni embrace. Ni kumaanisha hizo for the past years zile kazi nilikuwa nimefanya hazikuogelea chini. Zilikuwa zinani prepare for Utawezana and I was very happy for that.
Mmoja wa watu ambao mlifanya naye kazi ilikuwa ni Mejja, na tushapiga naye story hapa, akasema yeye ndo alishughulika kuandika ngoma nzima ya Utawezana.
Yeah. Si kweli, tuliandika sote. Kwanza mimi nilikuwa na idea, nikampigia manager wangu Dennis, nikamwambia niko na hii song na ningependa kufanya na Mejja. Akaniambia, "Ah, Mejja wacha nishughulike, ni best yangu nini nini." Aka get in contact with Mejja. Mejja akakuja kwa studio yetu ya Rico Beats, tukafanya ile kazi like 1 hour 30 minutes tulikuwa tushamaliza.
Yeah?
Yeah.
Ilikuwa rahisi kwani kufanya na Mejja? Because it wasn't your first song, right?
It wasn't, yeah, nimefanya kazi na Mejja, tumefanya Zagazaga.
With him.
Na pia ukiangalia collaborations zangu nimefanya, nikifanya na msanii lazima nifanye naye tena. Inakuanga chemistry iko poa sana. Yeah, so we had to do it again. Yeah.
Lakini guy, kwani contract yako ni ya life and forever huko Kaka Empire? No, seriously.
Sidhani hata sahii niko na contract manze, kusema kweli, but they have been my management for the longest time. Na nafikiria ukiwa They did.
I know. They got you into the game ama Yes.
They did. They got me into the game. And mi nafikiria kwangu napenda long term relationships sana.
Nzuri hiyo.
Na nafikiria ukiwa kama msanii ukipata watu ambao mna work nao pamoja na mnaelewana, there's no need. Mi sioni any need ya kwenda kwa label nyingine.
Ya kutangatanga.
Kwa hivyo are you saying kuwa hauko kwenye contract sasa, mnafanya kazi tu kama family?
Niko kwa contract lakini it's on and off. Venye Mwende amesema kama ni ya maisha, sio ya maisha, ila tuna renew.
All right.
Nikisikia nitatoka, nitatoka.
How long has it been so far?
Nikisikia, it's been like 5 years.
Okay.
Yeah.
Good for you. Tunaongea na Femi One in the studio, ladies and gentlemen.
Yeah, thank you.
Ndani ya Radio Maisha, what's happening? Unaingia kwenye BTV unatukuta tuko live. Unaingia kwenye website ya www.radiomaisha.co.ke unatucheki pia. Niko live kupitia Instagram, I mean Facebook rather, ya Esther Mwende Macharia. Njoo muone pale mwenyewe amepambika pambika. Femi One. Nilikuwa kwa page fulani huko Facebook, eh. It's called Glam Life. I don't know if you know it.
Okay.
Ni ya wanawake na mambo ya upambe manini. Wakawa wanasema katika artists, almost like many artists in Kenya wa kike, we makeup yako inakuwaga on point ikija kwenye videos.
Nashukuru, nashukuru. Nafikiria naeka a lot of work kwa image yangu kama msanii. So vile nimesema napenda long term relationships. So niko na pia team wanani style, team ya makeup artist, niko na everything. Nafikiri nimejipanga kama msanii.
Haya, Lakini pesa tutoe kwanza. Unasema nini, Clemo?
Toe pesa, toe pesa, toe pesa.
Hapo kwa long term relationship amerudia rudia na tungependa kujua pia katika maisha kawaida.
Pia kuna mtu ambaye ako naye.
Kama long term. Unajua sio Clemo, unaweza kuwa na long term.
Sije kawa ni kazi tu peke yake alafu
Unaweza kuwa na long term na Radio Maisha, lakini huko barabarani.
na unapata huku na faith.
Kila kitu kwangu ni long term. Kila kitu, kila kitu yani.
Huko barabarani ni hop hop hop.
Kila kitu.
Hapa kule, hapa kule.
Hapa kule, hapa kule, one touch. Sisi hatujaongea na wewe kuhusiana na hii issue nzima, but inasemekana kwenye ile ngoma ya inaitwaje? Utawezana. Success kubwa ililetwa na yule mdada anaitwa Azziad yule akakatika mauno. Kulikuwa na haya mazungumzo, watu wengi wakawa wanasema ungemcredit yule demu ndo amesababisha ngoma ikajulikana hasa kimataifa.
Siku zote nasema success ya Utawezana ilikuwa combined effort ya mimi, Mejja, Rico Beats, management na each and every person mwenye alifanya the challenge. Yeah, that's it.
Oh, yeah.
Azziad alikuwa kwenye project ama yeye pia alikuwa alijitokeza tu kwenye challenge tu kama watu wengine?
Alijitokeza tu kama watu wengine. Ndio.
Ule mzozo uliotokea mlikuja mkausuluhisha when you were saying, she was saying that, you were saying this, mlikuja mkausuluhisha ama kila mtu ilitoka tu hiyo story katoka?
Hatukusuluhisha.
Oh, hamkusuluhisha. Hivi na
Unajua ni like ni 2021, yani mambo zingine tusonge tu mbele. Sidhani ningependa kushindilia hapo. Whatever happened happened. I was painted the bad guy na ni sawa. Yani wale watu wananijua mimi wananijua what kind of a person I am na that's what matters yani.
Yeah.
Na story ya Utawezana kuwa banned, yani ni nani aswali alisema isichezwe?
Honeymoon mnaenda wapi?
Honeymoon tunaenda Bangkok.
Oh, Bangkok. Oh. Kipindi ndio uje mtoe ngoma ambao umemshirikisha Nviiri, right? Ulikuja ukasambaa picha zako ukiwa mjamzito. And very many people are like, oh yeah.
Alikuwa anaamini kuwa mjamzito.
Wakasema umependeza.
Inamaanisha yani mimi I can be a good actor.
Relax. Watu wakasema amependeza.
Guys, sawa.
Watu wakasema ilikupatia kutamani kuwa mjamzito.
No, nilikuwa na shoot video actually. Na kaka alikuwa kwa hiyo shoot. So nikishoot pale niko mjamzito, tukaanza kujoke. Hey, wewe, congratulations. Mimi pia niko na go with the flow. Nasema asante, kumbe kaka ana record ile video.
Oh, really?
So akaiweka kwa Instagram. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kwa Instagram. Akasema ah, jua shaiweka, wacha pia mimi basi I go with the flow ni.
Uroll nayo.
Kwa hiyo yote moja kwa rekodi kwa ujui hata.
Sikuwa najua stylist wangu alikuwa ananitengeneza ile tumbo. So unakaa ukweli uko na mimba, nasema congrats, nasema asante nini nini. Kaka kumbe
Nakuuliza, haikukupa hiyo tamanio wewe kama mwanamke?
Si saizi, si saizi. Of course sisi wanawake tunatamani kuwa wazazi, tunatamani kuwa na watoto, ila si sasa hivi.
Hana tamaa, hana tamaa.
Lini?
Hapa karibuni, hapa mbele mbele.
Oh, really?
Hapa, yeah.
Na ule mtu wako wa long term?
Hapana, hapana, si mtu wangu wa long term.
Kwani hakuna tena mtu wa long term? Na umetuambia kile kitu yako ni long term relationship.
Unajua long term inaweza kuwa ni 2 years, 2 months. Inalingana na your definition of long term. Inaweza kuwa ni 2 weeks, inaweza kuwa ni 2 days.
Kwa hivyo unatuambiaje? Uko mimi sijaisikia unajua mahusiano yako hata siku moja.
No, of which ni kitu poa sana kwa sababu mimi nataka watu wanijue kama mwanamuziki.
Nadhani kikubwa yani nataka kujua kama uko kwenye mahusiano.
Mimi ni mwanamuziki before anything else na nafanya mziki, yani I'm very serious about it.
Yeah.
So siwezi anza kuleta michezo zingine, sijui natoka na nani, sijui mahusiano nini, hapana.
Lakini sio mbaya pia tukiweza kujua na mtu ambaye unatoka naye unajua.
Mtajua nikiolewa ile ya ndoa. Unajua Nairobi, usicheze na Nairobi, unaweza onyesha na mtu wako kumbe. Mimi sitaki, sipendi aibu.
Nairobi.
Ama Nairobi ile kushare anampa
Mimi
Iliimbwa Nairobi, iliimbwa hapo Nairobi.
sipendi aibu.
We ni mmoja wa wasanii kutoka Kenya ambaye aliweza kuhusishwa kwenye album ya Slave Become a King yake Darasa.
Darasa.
Yeah.
Ilikuwaje kufanya kazi naye? Na unajisikiaje pia kuhusishwa kwenye album?
Ilikuwa
Kwa sababu wewe ndio Mkenya peke yake nadhani msanii kutoka Kenya.
ndio. Ilikuwa poa sana. Kitu funny, Darasa aliniona kwa freestyle ambayo nilifanya before Utawezana. So aliona hiyo freestyle, sijui hata ilimfikiaje. So aliona hiyo freestyle kwa Instagram akani DM. So tukaanza kuongea, one week later Utawezana ikatoka. I think hiyo pia ilimpatia confidence kabisa zaidi ya kufanya kazi na mimi. So tukakuwa tukiongea sana, akaniambia kuna album anataka kufanya, angependa kunishirikisha. Yeah, na tukafanya basi.
Hiyo ndio collab peke yako uliofanya ya Bongo ama kuna zingine zingine?
Kuna zingine nimefanya pia, niko na projects zangu pia ambazo ziko unreleased, nimeshirikisha Kiswahili?
Ni hivyo.
Hivyo hivyo.
Nimeshirikisha hiyo hiyo, si mnanielewa? Bora mnanielewa.
Kishirikisho.
Nimeshirikisha wasanii wa Tanzania pia, ziko unreleased, yeah.
I would want to know how that, unajua nilikuwa na Bongo, I laughed hata kama nije hapa kwa studio kwa sababu the reception ambao ulikuwa unaipata kule, hao mabouncer, mara sijui press conference, hata King Kaka nilimwona na kidogo amepanic, like, "Oh my God, this is a lot."
Kwa nini?
Was that a lot?
It was a lot, it was a lot kwa sababu mimi I think niko very reserved. Na kuanga niko na siongei sana, nimetulia sana, niko very modest, lakini ndio usanii, alafu pia ndio kuenda international, unaona?
Yes. Ay, ndio star.
So lazima pia ukue, pia wewe ujifanye pia yenyewe umezoea hizi mambo, pia wewe uamini sasa yenyewe niko international. You have to act like it.
Ukisema kujifanya, hiyo reception pia ilikushtua pia.
Si kujifanya, si kupretend, yani you have to act like it. Lazima ikuingie kwa kichwa uamini kweli niko international.
Ilikupatia ugumu kutoa kazi nyingine baada ya Utawezana? Because you know when a song really hits, huh?
Yeah.
Msanii unakuwaga na ile, why sasa next, because expectations are uko, yeah.
Hiyo ni swali nzuri sana. Nafikiri nilijifunza na Tipito. Venye nili release Tipito nilikuwa nataka nyimbo nyingine kama Tipito ama nilikuwa nataka kubeat Tipito. Na hiyo ilifanya nikirecord nyimbo nisijiamini sana. Nikirecord nasikia bado nasema, ah, hii tusirelease, hapana. Na record nyingine nasema hapana. So within that period nikakaa kimya sana kwa sababu nilikuwa natafuta hit song nyingine.
Yeah.
By the time una realize wa sija release mziki in one year. So I think nililearn na Tipito. So sasa hivi sina pressure yoyote. Nafikiri niko na experience ya kujua kwamba utatoa mziki hii itaenda na pia hii itaenda na ni sawa, utarudi studio utengeneze nyingine hivyo hivyo. Yani ni safari, ni journey. So sidhani niko na hiyo pressure.
Okay.
Umekuwa TZ, umekuwa na reception nzuri, umesema umeenda pia Burundi na hapo umekuwa hapa Kenya. Unawezaje compare hii showbiz industry za hizi sehemu tofauti umeenda?
Nafikiri compared to Burundi sisi tuko mbele, tuko mbele kabisa kabisa. Tanzania nafikiri wako so much into showbiz mpaka wanasahau biashara, yani ile biashara ya mziki wanafanya i reflect na hiyo showbiz yenye wanafanya.
Yes.
Ila Watanzania wana support sana mziki wao.
Yeah.
Hata Utawezana ikihit huko walikuwa wananiambia, but the last time a Kenyan song ilihit huko ilikuwa 10 years ago. So you can imagine probably a Kenyan song kuhit huko tena hivyo kama Utawezana, it will be 10 years from now. Wana support mziki wao. Hata mziki wa Kenya hautrend hata top 10 in Tanzanian YouTube. Yani huwezi kuamini. So I think hiyo ndio kitu na admire nao, wanapenda mziki wao. Na Utawezana ikitrend Tanzania ilikuwa ina trend number 3.
Yes.
Nilikuwa naambia Watanzania basi wacheni nikuwe na hata number 1 hata siku moja. Wananiambia hapana, wewe tosheka na namba yako 3, namba yetu moja ni ya Mtanzania wetu.
Number 3.
Imagine wanakuambia hivyo.
Was that on YouTube ama which trending are we talking about?
Nilikuwa nasema Instagram, of which ilikuwa poa sana.
Okay.
Yaani hata kama mziki wao ni mbaya wanakuambia wewe, bora ni yetu, itakuwa namba 1.
Bora ni yetu, ni yetu. Before we play this song, kazi mpya kabisa ya Femi One,
Ndio. Yeah.
Donjo.
Donjo. Ati hiyo Donjo ndio?
Donjo inamaanisha kuingia, inaingia yani inabamba. Haujui donjo mwende?
Ina nice.
Ah, wewe umelelewa Mombasa, tu wa Mombasa eh.
Mi wa Mombasa dadangu, mimi wa Likunda.
Donjo it's a Luo word actually, inamaanisha inaingia. Yeah, it's a Luo word. Lakini pia tunaitumia kwa Sheng.
Oh.
Eh.
Hebu tusikie inaingia wapi?
Donjo.
Yeah, that's a brand new one. Mpya kabisa. Haijamaliza wiki this one.
Imemaliza wiki leo.
Leo, right?
Imemaliza wiki leo, yeah.
Na inafanya vizuri tu.
Nakwambia donjo, donjo inamaanisha
Inafanya vizuri kabisa. So make sure umego pale YouTube, umeicheki, umecomment, umelike, umesubscribe, umeshare. Yeah.
Yes, hiyo unaniambia nani huyo kuna anaongea mwanamume?
Sorry. Ah, hiyo ni anonymous, ni anonymous.
Anonymous. Hebu niweke hapo DJ nisikie hiyo anonymous kama najua.
Hujui hiyo sauti.
Pamba inabambanga kamfuko kakiwa.
Eka hapo kwa huyo jamaa. Eka hapo.
Donjo. Waone vile sherehe ina donjo.
Huyo ni King Kaka Clemo ama
ni yeye kabisa.
Hapana.
Ni yeye kabisa.
si yeye? Hebu
Ni yeye.
So eh.
eka tena.
Donjo. Waone vile sherehe ina donjo.
Ani yeye.
Ni yeye, ni yeye, ni yeye. Ni yeye huyo.
Ani yeye. Kuna anaanza kama ni yeye, sio yeye.
So eh. So eh. So eh.
Walai.
Walai.
Hapa.
Ama ntimi.
Ngoja we! Mleta yule mwenyewe. Ngoja nikuulize Femi. What is my question now? Yes, I wanted to ask you. Hivi vitu ambavyo unaviimba humu ndani ya ngoma ni vitu vyako hivi? Maanake ina sherehe nyingi nyimbo.
Hii nyimbo ni ya sherehe ya Kenya. Nilikuwa nataka napenda sana kuonyesha na dance ya Kenya na pia napenda sana ku represent na Sheng. Unajua mimi nimezaliwa Mwiki, so ile lugha tunaongea ni Sheng, napenda kuportray sana hiyo. Na pia nafikiri sherehe za Kenya ziko hivyo, watu wako jaba weekend, wanakunywa kanusu pale mtaani, na pia nilikuwa nataka kuonyesha hiyo sherehe venye inafanyikaga.
We. Wewe.
Na mwenyewe demu wa sherehe ama
Yeah. Mimi ni mdemu wa sherehe, ukinipata kule kwa sherehe huwezi amini.
kina happen.
Zone. Ay, Clemmo hata hujatuenda kwa visit hiyo area code.
Itabidi tutafutane.
Itabidi.
Itabidi, itabidi.
Ningependa uje utupatie taarifa kamili. Asituambie tu mwenyewe moja kwa moja.
Atarudi na ripoti. Beba kitabu, beba kitabu,
Ripota wetu.
Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi.
uandike notes, uandike notes ukuje uwasomee.
Manake nani wetwaje, msimamizi wako huyu Kinkaka, yeye hasherekei yeye. Si mwana sherehe yule kabisa.
I think watu wako na different personalities. Si kumaanisha kwamba pia mimi ni wa sherehe sana.
Ushatuambia bwana. Ai.
Sherehe ni sherehe.
Haya, sawa basi, sherehe ni sherehe.
Akisikia management inatajwa.
Na sherehe ina donjo.
Sherehe ni sherehe.
Ati akisikia management inatajwa, ati siko hivyo sana.
Inabidi
Ah, sawa, it is what it is, Mwende. It is what it is.
nimesikia. Nimesikia it is what it is.
It is what tunakutuma ripota wetu.
Ya, na shughuli itaizamia.
So tunatarajia leo ni tarehe 2.
Swala hilo nitalivalia njuga.
Na utazama uzuke.
Nitalizamia. Na nikibuka na lazima nibuke na
Nataka nikupatie 1 week kwa ajili ya mission hiyo.
yes. Ya.
Ni mission, nimekutuma kwa mission. Tarehe itakuwa ni 9. Leo ni tarehe 2, so tunampa 1 week. Tarehe 9 tunataka uwe
Sasa
Arudi na ripoti.
umeibuka report kamili. Haya basi, watu kibao wanataka kuongea na yeye.
tuende naye tusikie unasemaje. Kumbuka ukipokea simu unasema twende nalo faster.
Donjo. Tukisema leo ndio maisha.
Unasema donjo.
Usianze kusema sijui oi, napongeza kipindi kiko kimepongezwa.
Neno kiko sawa, kiko sawa kipindi.
Kiko sawa tu.
Sema neno donjo. Hello.
Toncho.
Huyu hapo ongea naye Femi One.
Huyu.
Habari ya studio.
Huyu hapa Femi One.
Femi One nasikia manyimbo yake iko sawa kabisa.
Tuko
Asante.
ndio hawa.
Amesizi. Hello.
Huyo hali yake huyo.
Radio Maisha, hello.
Chukua huyo. Hello?
Hello.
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 Mambo
Eh?
Donjo, Donjo.
Huyu hapa Femi One ongea naye.
Ah, Femi mambo.
Poa sana, ukoaje?
Ah, niko poa. Huyu ni Johnny kutoka side za Muhoroni, Kisumu. Manzee show iko sawa, alafu nafurahia hiyo ngoma yako mpya.
Asante.
Nikuulize swali.
Niulize.
Nani King Kaka ndio chali yako?
Guy. Sio type yangu kabisa, sipendi watu weusi.
Ala, ala.
Niko na taste bana, niko na taste.
Ala, uko na type pia.
Niko na type na niko na taste.
You got a type. Amekuja tu direct.
Amekuja
Si mmesema mtaki waseme wanapongeza kipindi, anakuja na maswali yake.
kuja. Radio Maisha, hello.
Twende na huyo.
Hello.
Radio Maisha, hello.
Sesonyo
Huyu hapo ongea naye Femi One.
inakuwaje Femi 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 saluku pati tondi taji lukuluku.
Poa, ukoaje?
Mimi niko kuti yani mashimo yote ya mwili natoa tu hewa yake na ipe lu mundu kumundu.
Aha.
Alafu Femi One, mimi wanakuona tu kwenye kichupa yangu ya TV ndoko hivi, lakini unafanya TV inakuwa kubwa juu ya haka na kiuno tu yani.
Haya.
Asante.
Haya.
Sijui kama mwenye aliwezana alipatikana ama ni apply.
Apply, apply, tuma CV.
Ubundu. Lakini yako hapo kando yake.
Shida sio ni nyumba imejaa watoto wengi tu, lakini bado anataka kueneza matawi yake.
Baba. Marathon continues.
Twende na huyu.
Hello Donjo.
Huyu hapo ongea naye Femi One.
Vipi Femi One?
Mambo?
Poa sana, inakuwaje?
Poa, niambie.
Kazi nzuri, kazi nzuri.
Asante.
Tuko mbele pamoja. Huyu hapa.
Donjo.
Ongea naye.
Naongea na bosi nikiwa huku Thika. Femi,
Ndio, niambie.
uko poa eh?
Niko poa.
Hadi mimi niko poa huku Thika, tunakusikiza tu.
Asante.
Tuko mbele pamoja. Ya mwisho basi ndio hii. Wa last. Radio Maisha, hello.
Mwende mwende.
Ni
Ni donjo. Eh?
Yeah, imepiga kutafuta Mwende. Sikia, kuna mtu hapa anaitwa Alexander anasema jamani, anamwangalia hapa kwenye Facebook yangu.
Aha.
Naambia jamani, akicheka anaishiwa na nguvu za kupumua. Kuna mtu
Yeye
Usife basi.
uko jamani, anaitwa James Alexander. Vile anacheka na baki tu kuishiwa na pumzi jamani. Huyo ndio boy child.
Usishiwe na pumzi.
Unawapa boy child muda mgumu sana kwenye mitandao ya kijamii. Tangu niweke, yani imekuwa ni rapsha rapsha, hizi attention zote inakuwaje? Unawablokigi, unawa appreciate ama unawa ignore tu?
Hata comments pia pale kwenye YouTube pia. Utaona tu jinsi watu wanaburudika.
Unaburudika raha mstarehe.
Na reply zile ziko direct, na reply zile naona hi hi, hapana, hizo si reply. Nafikiri
Kama hizi zenye mapenzi.
Mapenzi, watu wanafunguka.
Hapana, hizo wasifungui. Hizo wasifungui kabisa.
Kwani ushaipatana na moja ya kutatiza?
Hivyo tu. Ya kutatiza ni kama ipi?
Mi kuna mmoja nilifungua, hasa hapo ndo niliacha kufungua DM. Facebook.
Ilikuwaje?
Ilikuwa na kiungo.
Hizo nazipata sana. Nazipata sana. Especially time nilirelease Utawezana. Sijui, ndio nitawezana, nitawezana.
Wow, walikuwa wanakutumia sasa ndo uone.
Ona hii, ona guy jamani. Niliona vitu, niliona mambo, niliona. Hiyo time ilikuwa mbaya, ilikuwa wasi yani.
Are you serious?
Tanzania, Uganda, Kenya.
Oh my God. All of them, they are sending their nudes.
Ilikuwa nitawezana, yani mpaka
Oh, ngoja. Kwa hivyo walikuwa wanakutumia alafu wanakuambia nitawezana.
Yaani
Angalia.
Angalia, angalia, nitawezana.
anakuonyesha wakapatia size, wanakuambia size sana.
Enda zako Femi. Thank you so much for kuja.
Thank you for having me.
Tell them how they can follow you.
On Instagram, Femi_1, Twitter, Femi_1. You can like my Facebook page, it's verified. YouTube, Femi One. Go watch my new video, Donjo. Make sure you subscribe and you comment. Na ukicomment unitumie screenshot na kupa zawadi.
Oh, really?
Yeah.
We, una mazawadi eh?
Kabisa.
Wanakutumia wapi?
Kwa Instagram, mahali popote, Instagram, Facebook, yeah.
Uko DM tu. Haujachoka nayo bado?
Hapana, bado.
Unatumiwa zingine leo. All right, so we look forward because look forward to a collab ama ni release ya single tu ile kazi next.
Niko na major announcements mbili ambazo nitafanya, moja in 1 or 2 months.
Okay.
Then yeah, mtajua. Lakini kuna vitu vingi ambavyo tumeplan for this year.
So watu wako yeah?
Asanteni sana kwa kunisupport, kwa kucheza mziki, muendelee hivyo hivyo.
All right.
Asanteni.